Basi ndugu zangu, leo ni siku ya Alhamisi tunapoendelea kutafakari neno la Mwenyezi Mungu. Yesu, unaweza ukajiuliza kwa nini Yesu anazungumza nao kwa mifano? Anaogopa nini? Yesu mwana wa Mungu, kwa nini asizungumze moja kwa moja? Aiambie hadhira ielewe. Kwa nini anazunguka zunguka? Lakini upate kutambua ya kwamba Yesu ni mmojawapo wa marabi waliotukuka. Na marabi hawa walikuwa ni walimu mashuhuri kati ya wana wa Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Na katika kufundisha kwao walifundisha kwa namna fulani. Yesu kufundisha kwake anafundisha kwa namna halisi, sio dhana, sio nadharia. Anafundisha maisha ya watu, uzoefu. Ndio maana aliwafundisha kila ambacho kiko katika mazingira. Mpanzi, wengi wakulima, wengi wafugaji, kondoo aliyepotea, wengi wafugaji. Anajua mtu kondoo au mfugo wako anavyopotea unamtafuta kwa namna gani. Sisi huko si mfugo wetu akipotea tunamtuma mfanyakazi au yule mchunga ng'ombe, si ndio? Hatuendi wenyewe. Katafute. Wengine wafunge hapo, katafute. Lakini hapa Yesu katika mifano yake anazungumzia yule mwenye mifugo, mmiliki halali, anakwenda kutafuta. Na mmiliki halali huyo si mwingine ni Mungu mwenyewe. Ndiye anatutafuta, ndiye anayetubembeleza turudi katika nyumba ya Baba. Na Nabii Isaya anapotoa uaguzi wake katika haya maneno Yesu aliyenukuu ni Isaya sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 10. Na pia tunayapata maneno hayo hayo Yohane sura ya 12 aya ya 40 na Matendo ya Mitume sura ya 28 aya ya 26 hadi ya 27 na Warumi sura ya 8 aya ya 11. Wataona lakini hawatajali, watasikia lakini watapuuzia, yaani watachukulia kama mapuuza. Hakuna ule. Ndio maana katika injili hii ya leo kuna makundi mawili, waliojaliwa na wasiojaliwa. Waliojaliwa ni wale wanaofanya bidii usiku na mchana, hawalali, hawapumziki. Ni baridi, ni kipupwe, ni mvua, lazima aje kanisani asali, kwa sababu anajua maisha yake yanaongozwa na Mungu mwenyewe. Wasiojaliwa wanaona maisha yapo tu, hata kesho nitafanya, na kesho haifiki, ikifika kesho tena inakuwa kesho. Waliojaliwa, na waliojaliwa ni hao wenye moyo mnyofu ambao wanampa Mungu nafasi ya kwanza. Pasipo Mungu wao ni maskini wa kutupwa, hawana kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Waliojaliwa kila siku wanamuuliza Mungu, Bwana nifanye nini? Bwana nitimize kwa kiasi gani? Bwana naomba neema yako unisaidie nifanye kazi vizuri. Kama ni mwajiriwa nifanye kazi vizuri. Nitoe taswira yako ya mimi kuwa Mkristo, ya mimi kuwa mbatizwa, ya mimi kuwa mtu wa ndoa, ya mimi kuwa mama wa ndoa, mama wa nyumbani, na kadhalika na kadhalika. Hawa waliojaliwa. Lakini ambao hawakujaliwa ni kinyume cha hawa waliojaliwa. Ndio maana katika somo la kwanza tumeona Mungu alifanya kila namna kuwasaidia wana wa Israeli, kuwarejesha katika nchi ya ahadi, kuwatunza, kuwalisha vinono, kuwashibisha. Lakini walivyoshiba ni ile Waswahili wanasema nini? Shukrani ya punda ni nini? Na kunya nyingine imetokea, shukrani ya ng'ombe ni nini? Ni nini? Kuna ng'ombe fulani alikuwa amebana katika miti. Vijana fulani wanapita waaminifu tu, wakaenda kusaidia ile miti ile ili atoke. Alivyotoka aliondoka na pembe na mmoja. Na mmoja akauliza, sasa hapa utasema shukrani ya ng'ombe ni nini? Ni pembe. Yaani mtu anakusaidia huna shukrani. Na ni ile kwa Kiswahili tunasema, yaani unapewa kila aina ya msaada, lakini yaani mtu anakubeba mgongoni, wewe unakuwa na misumari unamgonga gonga mgongoni huko amekubeba. Unakuwa na kiwembe mbeleko ambaye amekubebea, unaichana ili udondoke chini. Sasa upewe nini? Gunia la chawa au mchanga wa pwani au upewe maji ya pilipili?
Ndio hicho kinachozungumziwa katika somo la kwanza. Hawana shukrani. Kwanza wamemwacha Bwana, halafu wakajitengenezea mambo yao, maana yake wakaelekea wanadamu, viumbe. Ndio maana mabirika haya yametoboka. Lakini Mzaburi wa 36 anasema kwamba twende katika chemchemi ya uzima, na chemchemi ya uzima ni Mungu mwenyewe. Chemchemi ya uzima anatupatia Kristo mwenyewe. Kila siku tunaposhiriki katika karamu yake ni chemchemi ya uzima, tunachota neema, maji ambayo yanazima kiu yetu. Tunamfahamu Mungu, Mungu tunamkaribisha katika maisha yetu ya kila siku. Tupate kumkaribisha Mungu katika maisha yetu ya kila siku ili tupate kubarikiwa. Mtakatifu Gaspari anamsema katika siku ya leo, tunaishi katika nyakati ambazo damu takatifu ni sharti iitakase dunia yote, na damu ya Kristo ndio inayotolewa kila siku katika ibada ya misa. Lazima sharti iitakase dunia yote ipate kutakasika ili Mungu apate kutukuzwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu katika ibada hii na asubuhi hii aweze kubariki kazi yetu, abariki maisha yetu, abariki watu tunaokutana nao katika shughuli mbalimbali, abariki uzoefu wetu wa maisha ya kiimani ili aweze kuwa thabiti, abariki maumbile Mungu aliyoyaumba na tuyatunze vema vizuri na inavyotakiwa, ili Bwana aweze kupata sifa. Kristo tumaini letu.